Bebe? Nini? Pole.
Asante.
Sasa baby, ilikuwaje mpaka vibaka akakupiga jamani?
Tuachane nayo baby, tutaongea kesho.
Haya, basi mimi ngoja nikakuchemshie maji nikukande.
Kanunua dawa tulizoandikiwa.
Okay.
Unajua tangia umefika na kuona unashika sana mbavu. Una nini?
Babu wewe acha tu. Jana kuna vibaba viwili vimeshambulia kama mbwa mwizi rafiki yangu.
Ah, vibaka nini?
Si bora ingekuwa vibaka. Jana Asha kanipigia simu kaniomba niende nyumbani kwake. Baada ya kufika ndo haya yote kuwa hivi rafiki yangu.
Sasa ulipofika ikawaje?
Karibu kae.
Nimeitikia wito.
Unajua nilichokuitia hapa. Na unajua fika unachotakiwa kukiamua.
Unajua baby.
Sihitaji kujua chochote Mark. Una mambo mawili tu unatakiwa uyaamue basi.
Mambo gani tena?
Okay. Nimuite Shehe aje atuozeshe sasa hivi au niache jambo la pili lichukue nafasi yake ambalo pia majibu yake yatapatikana hapa.
Okay. Mimi nachagua jambo la tatu.
Mark, sijakuita hapa kuja kufanya mzaha. Una mambo mawili tu unatakiwa uyaamue basi.
Jambo la kwanza kiukweli kwangu ni gumu sana. Mimi nachagua jambo la pili.
Una uhakika na maamuzi yako?
100%.
Hilo ndio jambo la pili, Mark. Sasa basi, nimuite shehe aje atufungishe ndoa sasa hivi au niache jambo la pili lichukue nafasi yake?
Asha, mbona mimi sielewi? Haya mambo tungekaa mimi na wewe tuzungumze yaishi kabisa.
Vipi unataka kunidanganya Mark? Hivi unakumbuka wewe ndio ulikuja nyumbani ukanitolea na mahari? Ukanivalisha pete. Na mimi nilijua wewe ndio mume wangu. Eti leo nasikia Mark anaoa mwanamke mwingine. Mimi Asha sijui kama wewe una mwanamke mwingine zaidi yangu. Na siwezi kukuelewa kwa lolote sasa hivi. Chagua, nimuite shehe aje tufungishe ndoa au niache jambo la pili lichukue nafasi yake ili nikusahau kabisa katika maisha yangu.
Asha, hebu mimi niwe mnyoofu. Kiukweli swala la kwanza kwangu mimi ni gumu mno. Gumu sana.
So
Na hata ile swala la pili nataka kulifanya sio kwamba litakupunguzia wewe machungu. Hebu tukae mimi na wewe tuzungumze. Haki ya Mungu na hapa kweli yani. Ili swala litaisha kabisa na halitojirudia tena.
naona jambo la kwanza limekushinda Mark. I'm sorry. Go to hell.
Asha. Asha, mbona unaonekana kuwa mwelewa, usinifanyie hivyo. Sasa mimi mwanaume mwenzio, hebu tuzungumze masuala yaishe. Kweli tena mimi hata hela nikuomba.
Da, Mark. Sasa hivi wewe kabisa unajua demo ulimwacha tena kwa kashfa kibao. Kichwa kutuma uende kwake nini mshikaji wangu?
Babu usicheke. Baada ya pale mimi nikapata upenyo nikachoropoka kwa sababu ule mlango sikuufunga. Bila hivyo mimi ningekufa rafiki yangu.
Ndio. Mwanangu hiyo kweli kali. Hiyo kali. Kwa hiyo mwanangu, haya matukio yanakutokea na mademu. Unajua lava boy, mbona utakuja kufa boy? Simu yako inaita. Pokea.
Babu, unaye katoka wapi?
Nani tena?
Mage.
Mark. Pokea tu.
Kwa mwanangu kwani hujui huyu yuko kwenye orodha la wale waliosha pete?
Ndio nakwambia pokea, huwezi jua.
Halo?
Halo? Niko kwako hapa.
Nyumbani kwangu?
Ndio. Samani. Eti unaitwa nani?
Vero.
Niko na Vero.
Babu, Mage yuko nyumbani kwangu. Unajua kaenda kuharibu kila kitu rafiki yangu. Sijui kama kuna hii ndoa tena.
Ah, sikia nikwambie, wewe hutakiwi kupanic. Wewe una uhakika gani ameenda kuharibu nyumbani kwako?
Babu, pale nilikokuwa nakaa mwanzo nimehama. Sasa ninachoshangaa Mage kapajuaje nyumbani kwangu nilikohamia sasa hivi? Oya, tuzo tu mwanangu kanisaidie.
Poa poa.
Pole wifi, nimekuweka.
Hapana, usijali. Hata hivyo mimi nataka kuondoka.
Okay. Kuna nini?
Ah, nothing.
Okay, afadhali umerudi baby. Mgeni alikuwa anataka kuondoka.
Hata hivyo nimefurahi kukuona. Pia nimefurahi kumuona mkeo mtarajiwa.
Nimempenda wifi yangu mcheshi.
Usijali. Na haraka nitakuja siku nyingine kukuona.
Okay, haya ngoja nikutoe basi wifi.
Baby, hata tu mimi nimtoe.
Yeah.
Maana tujaona siku nyingi na na vitu kidogo vya kuzungumza.
Okay.
Okay, bye.
Shemeji. Karibu shemeji.
Asante. Asante sana. Thanks.
Sasa shemi, mimi kuna vitu ninafanya huko jikoni.
Ah, sawa.
Sijashindwa kufanya chochote. Nimemheshimu mwanamke wako na kwa sababu ni mstaarabu. Sasa kinachofuata, naomba unifuate kwenye hoteli ulionipeleka siku ya kwanza na chumba kile kile.
Vipi?
Babu, kuna tatizo. Itabidi tutoke nje mara moja, kuna kitu kanishauri, sawa?
Hapo watu.
Sunshine. Sunshine.
Niambie.
Si natoka mara moja.
Poa, take care.
Sasa. Ha?
Wewe mwanangu, hapa kuna tatizo mwanangu. Mage kaniita hoteli ile ile tukutana kwa mara ya kwanza na chumba kile kile. Sijui hata kuna nini mwanangu.
Sikiza nikwambie mwanangu. Huyu demu anaonekana hana ubaya kabisa. Sio, unanielewa vizuri? Kama angekuwa anataka kufanya kitu kibaya angekianzisha hapa hapa nyumbani kwako. Unajua kuna mademu wana tabia za Kiswahili afu kuna mademu wanaelewa vitu. Kwa hii coincidence, wewe nenda kamsikize tu.
Unajua nini mwanangu? Nachojishtukia mimi, kaniita chumba kile kile, sawa, hoteli ile ile, na sijui anataka kitu gani.
Sasa huoni kama mteremko mwanangu? Wewe vipi? Chumba kile kile, hoteli ile ile. Pengine nataka kukumbushia siku ya kwanza mlipokutana ilikuwaje. Hapo kitandani wewe mtoto wa kiume, mtoto wa kike ushaingia naye chumbani atakuzidi vipi nguvu wewe?
Haya.
Mimi sitaki kujua nini kitatokea. Ninachotaka kujua wewe ni kwamba unachokifanya sasa hivi ni kutoka hapa na kwenda mkakutane na yule demu. Kamalize mwanangu.
Babu, lakini babu bado zinaniuma unajua.
Sasa unahisi utapigwa tena? Acha hayo mambo. Wewe nenda kamsikilize demu. Wewe nenda bwana. Kula tano wewe. Nenda karekebishe. Sawa.
Wenzetu basi.
Sasa usiuende babu. Au unafikiria mimi nitarudi ndani kwa Vero? Ah, mwanangu Mark, sikia. Kuna watu wa kuwapiga tackling so wewe.
Acha uboya bwana, wenzetu.
Wajishtukia brother man.
Oi, mwanangu nisikilizie dakika 0 na kuja.
Oya. Mwanangu usiweke mwanangu. Unajua kazi zenyewe hizi after.
Si hamna noma swali. Dakika 2 tu.
Oi, pasta basi mimi.
Hamna noma.
Poa.
Karibu.
Sasa fresh vipi?
Karibu sana. Sasa habari yako?
Fresh. Bwana samani.
Ndio.
Kuna mgana wangu kanielekeza kwa chumba namba 105. Sijui nimemkuta.
Yupo ndani. Karibu sana. Ni hapa chumba cha mwisho kabisa upande wa kulia.
Ah, okay. Kwa anapojua bwana.
Asante sana.
Kwa.
Asante.
Mike, Mike, Mike. Naomba unifanye leo nijisikie kwa mwanamke.
No. Siwezi kufanya chochote na mwanamke tofauti na Vero.
Hayo maneno namwambia nani? Nakuuliza hayo maneno namwambia nani? Toka lini uhusiano wetu mimi na wewe umekufa? Toka lini uchumba wetu mimi na wewe umevunjika? Kirahisi rahisi tu. Eti leo unaniambia huwezi kuwa na mwanamke mwingine tofauti na Vero. Mimi ni nani kwako? Nakuuliza mimi ni nani kwako Mike?
I'm sorry man. Ndio maana nataka nikuite nikwambie kila kitu kuhusu mimi na wewe. Kiukweli Mage, nimejitahidi kupenda, nimejitahidi kuforce moyo wangu kupenda wewe. Basi hata kwa mbali. Lakini moyo wangu umekataa. Kiukweli hata nikiwa na wewe leo nitakuumiza tu. Kwa kifupi sikupendi Mage. Mage, Naomba ukaniombe msamaha kwa wazazi wako.
Kwa hiyo miaka yote ulikuwa unaishi na mimi Mike, ulikuwa unanichora. Kwa hiyo miaka yote ulikuwa unaishi na mimi ulikuwa unanisign Mike. Siwezi kuacha vipi Mike. Siwezi kuacha kama unavyofikiria. Unajua naumia kiasi gani?
Mage, ni vizuri kukwambia ukweli japo unauma. Kiukweli siwezi kuforce moyo wangu kuwa na wewe. I'm sorry. Naomba unisamehe.
Yako wapi mapenzi kama yale ya zamani baby? Uko wapi kujali kama ulivyonijali? Upendo umekuwa chuki, baby I miss your love. Oh yeah. Unijali unithamini, tumekuwa maadui. Nimebaki mimi mpweke, sina mwelekeo baby. Ona leo navyoteseka, ona leo navyochanganya.
Oi, oi, oi. Simama kidogo mama. Hello.
Umenizalisha sana leo Mike. Siwezi kuacha hivi hivi kama unavyofikiria. Nimekuja kwa kukutoa hela leo ya mchango. Ila kwa hili nitarudi kwa mara ya pili. Afu utajua nini ambacho kitatokea.
Mwanangu. Huyu mtu anazingua kichizi rafiki yangu.
Anazingua nini?
Anakuwa analazimisha sasa vitu ambavyo mimi siviwezi rafiki yangu. Mimi siwezi kuvifanya, yeye ananiforce. Anataka turudi mwanangu tulikotoka. Hebu fanya tu mwanangu tugeuke.
Ah, mwanangu umeniweka sana mwanangu.
Najua nimekuweka lakini mshahidi wangu wewe twende tu rafiki yangu. Yaani sina ujanja, lazima tu turudi tulikotoka.
Poa.
Wenzetu bana.
Karibu tena.
Eh bwana, nirudi chumba namba 105 mara moja.
Ndio. Ah, ameshatoka, ameshatoka.
What?
Ametoka, kaniletea kadi, ameshatoka tayari.
Ameondoka?
Ndio.
Hello? Eh? Mage, hebu nisikilize kwanza, nisikilize Mage. Nakuomba, niko chini ya miguu yako. Usiende nyumbani kwangu Mage. Usinifanyie hivyo bwana, usinifanyie hivyo. Kweli Mage, nimerudi mimi niko reception hapa. Huyu hapa hata nikupe ongee naye lakini usinifanyie hivyo Mage. Usiende. Mimi niko tayari kufanya chochote unachokitaka. Ndio maana nimerudi hapa, ningekuwa sitaki nisingerudi Mage. Sio hivyo unavyosema wewe bwana. Ah. Oe.
Asante, karibu sana, karibu sana.
Sijui nimwambie ukweli, sijui nitaharibu.
Huwa sipendi sana kuyakumbushia yaliyopita, ila nitakuelezea kwa uchache. Kwa kifupi, safari yangu ya kimapenzi sikuwa na bahati sana na wanawake, na nishawahi kuwa na msichana mmoja tu. Kiukweli aliponitenda sikufikiria wala sikuhisi kama nitakuja kupenda tena katika maisha yangu, mpaka nilipokuja kukupata wewe.
Wow. Nina bahati kiasi hiki.
Trust me baby, sifikiri kufanya jambo lolote ambalo litakukwaza wewe, maana safari yangu ya kimapenzi imeishia kwako. Nakupenda sana,
Nakupenda pia.
nafurahi kusikia hivyo.
Nikiwa nawe home night and day, lazima ni feel the good time. Napenda kuwa moyo wako baby, niweze kuishi nawe maisha na usije na chami. Napenda
Mark. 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 Sina kuita tuje tule.
I'm sorry baby, nilikuwa mbali kidogo kimawazo.
Okay. Twende tukale.
No, wait baby. Baby, naomba nikuombe kitu kama hutojali.
Okay.
Naomba usiku wa leo tuwahi kulala, na ikiwezekana uzime simu yako na mimi nizime simu yangu, maana nataka nifanye usiku wa leo uwe special kwetu.
Okay. Your wish is my command, my king.
Ndio maana nakupenda mke wangu, na kila siku nazidi kukuona mpya. Nakupenda sana. Love you. Okay. Tule.
kama kutaka nishakata mwenikila mina kihoro nyangala poinya yako baby naomba unikila nami nitakupa love. Kama kutaka nishakata mwenikila mina kihoro nyangala poinya yako baby naomba unikila Nina song baby.
Nimechoka!
Babe, mbona unapiga kelele saizi?
Unajua nini babe? Nimekuangalia uzuri wako ukiwa umelala na nikakumbuka ugumu uliopata wakati nakutafuta. Na leo siamini unaenda kuwa mke wangu. Na nikawa nashangilia ushindi. Nimempata!
Angalia tu usije ukapiga kelele ukumbini.
Ah, we du. Hilo litakuwa bonge la noma.
Vipi, mbona ukae?
Arnold, mimi mambo yananichanganya sana. Maana ndani ya muda mchache yametokea mambo kibao rafiki yangu. Na kila mwanamke leo kwa naye anaonyesha yuko serious na anataka kufanya.
Sikiza nikwambie Mark, relax basi. Mwisho wa siku utachanganya madawa ukose hata solution.
Unaanzaje kurelax Arnold? Wakati kila siku yanazidi kutokea mambo mengine. Leo tu asubuhi Asha kanitumia SMS. Anasema hawezi kukubali kuona nimeoa mwanamke mwingine.
Yeah.
Na unamjua Velo jinsi alivyokuwa na msimamo. Na Velo ndo kila kitu kwangu. Hebu fikiria endapo Velo akijua, hawezi kumsamehe. Na unajua misimamo yake.
Hebu sikia nikwambie, hebu tuweke haya mambo pending, eh? Issue hapa ni Mage, Mage hayupo. Ndio anaweza kutuumiza kichwa, au si? Yuko mbali. Asha anasubiria kuona wewe utafanya nini mara baada ya wewe kupigwa. Sio, unanielewa vizuri?
Sawa, unaweza ukawa sawa. Lakini vipi endapo Mage kesho atarudi nyumbani kwangu? Na unajua fika atakachokipanga Mage huwaga lazima kitimie.
Sikiza Mark. Tuna mambo mengi ya kufanya, tuna vitu vingi vya kufikiria, ila kwa sasa hivi hebu tutafute sehemu tukae mimi na wewe tuzungumze mambo yetu mengine. Tu relax kidogo hizi akili, maana mimi nimeshachoka. Au unaonaje?
Sawa, wazo zuri.
Wine or whiskey? Ha?
Maji tu.
Maji.
Eh.
Du. Siku hizi unakunywa maji eh? So Shem, tunaenda kukaa wapi?
Mimi naona tumsubiri Mark, maana ameenda kulipia.
Oh, okay, fine. So. You look good.
Thank you.
Ah. Nice to see you, lover boy. Ulihama pale ulidhanisha kwamba sitakuona. Thanks God, we are together now. Umekuwa bubu siku hizi. Abababa.
Sema baba.
Fresh, nimechelewa kidogo eh.
Ah, usijali.
Dereva alikuwa ana change hiyo.
Ah, usijali mwanangu. Fresh, tulikuwa tunakusubiria wewe tu. Tunakaa wapi?
Mimi nafikiria tungeenda kukaa kule mwisho.
Fresh basi, tuanze tu.
Ah, sorry. Naomba niende washroom mara moja.
Haina noma mwanangu, utatukuta basi.
Niagizie baby, si unajua ninachopenda.
Poa poa.
You're a good actor, Maka. I like it. Unajua kipengele gani nimekipenda the most? Pale ulipojifanya bubu, alafu ulipofika kwa marafiki zako ukaongea.
Ababa! Ababa! Wanumize bwana.
Ah. Nilidhani na sasa hivi sauti haiwezi kutoka.
Sasa ndo nipige sasa.
Napiga simu zangu upokei. Pale ulipokuwa unakaa umehama, ulidhani huu mji mkubwa sana kwamba siwezi kukuona. Sasa basi, taarifa zako zote ninazo.
Taarifa gani?
Unajitoa kile bwege wewe. Kwani hujui taarifa gani ambazo mimi ninazo? Ah, okay. Fanya hivi. Mimi na wewe kesho tuonane ili tuweze kujua hatima yangu kati ya mimi na wewe. Sawa? And by the way, you can run, but you can't hide.
Oi. Vipi, mbona umeuweka hivyo? Uko sawa au tumbo lina bratata?
If you're not okay, tunaweza kuondoka.
Hamna bwana, niko poa.
Eh.
Vipi, mmeshaagiza?
Yeah. Chakula tayari, drinks ilikuwa bado wewe.
Okay, tuendelee basi na vinywaji.
Kama kwa kwangu. Mhudumu ataleta nje.
Oh, sweet.
Thank you.
Oh, home sweet home. Nitoe basi viatu.
Sitoi viatu.
Mbona ulipotea ulivyoenda washroom?
Nilikutana na rafiki yangu bwana. Nikawa namwambia mambo ya harusi yetu.
Sasa kwani hukumleta kusalimia jamani?
Alikuwa na haraka mpenzi wangu. Akashindwa kuja kuwasalimia kwa sababu alikuwa na issue nyingine za kikazi.
Okay.
Baby, naomba tutoke.
Tunaenda wapi saizi baby? Usiku sana afu wote tumechoka.
Please, naomba tutoke kwa ajili yangu. Au hutaki kutoka tena?
Nataka.
Haya, chukua simu yako. Niko pana koti.
Ah, ni baby.
Uweze waza yote mimi ni waza yote daily. Napenda kuwa chako chako baby, uweze nira everyday mpaka Mungu aitwailo. Kwa vile unanipanga mimi raha daima milele kukuacha mimi no. My baby do the thing that I do. I want to do the thing that you like. My baby do the thing that I do. I want to do the thing that you like. My kiss you kiss my vida.
Baby, unajisikia vibaya? Baby, unajisikia mwenye furaha sana kuwa na wewe.
Na mimi pia.
Najua hujajua kwa nini nimekuleta hapa baby wangu. Hebu tazama mandhari. Angalia taa. Angalia sasa hivi hakuna hata mtu mmoja ambaye yuko kwenye eneo hili. Lakini ukipita mchana unakuta kuna watu kibao. Wengi sana wamezunguka kwenye eneo hili. Lakini kwa usiku huu unaweza hata ukapatwa na tatizo na usipate hata mtu kukusaidia. Hata ukitokea umepatwa na tatizo. Sawa bebe wangu? Kaa ukijua kuna mtu anakupigania, anakujali na anakuheshimu. Na ninajua pia unanipenda.
Yeah.
Nakupenda sana Vero wangu. Unaenda kuwa mke wangu mtarajiwa. I love you. I'm so confused, Arnold. Yaani siku hadi siku mambo yanazidi kuwa magumu kwangu. Jana ameibuka tena Rehema.
Kidume nyaka nyaka mwanangu, au vipi babu? Sasa kama vichungu watakiwa uvimeze hivyo hivyo. Meza tu mwanangu, una jinsi ujue.
Acha masiara Arnold. Mimi niko serious bwana.
Aya. Poa, nipe namba yake.
Unasemaje?
Lete namba hiyo. Kwani tatizo nini?
Mbona ukae?
Rehema, mimi sio mkaaji. Nimekuja hapa tuzungumze tu mambo muhimu. Nafika unajua kwamba mimi na wewe tunaheshimiana. Hatujawahi kukoseana hata siku moja, na lengo kuu la kunileta hapa kuweka mambo sawa tu ili mwisho wa siku sisi sote tuwe na amani. Ni wazi najua kwamba Mark aliyotenda si sahihi, amekukosea sana, amekudhalilisha. Lakini niko hapa kwa niaba yake kumwombea msamaha ili ya mambo yaishe. Mwisho wa siku afanye kitu anachotaka kukifanya, awe na baraka zako pia. Unajua Rehema, katika maisha si kila tunavyovipanga lazima vifanyike. Sijui unanielewa vizuri? Kuna muda mwingine unapanga vitu mpaka siku, unapanga mpaka masaa, lakini kwa kuwa Mungu na yeye ana mipango yake, basi vinashindikana. Sijui unanielewa vizuri?
Kwani unaongelea nini? Kwa sababu tangia mwanzo umeanza kuongea mpaka sasa hivi sikuelewi.
Okay, ninachojaribu kusema ni kwamba mahusiano yako wewe na Mark, sote tunajua kwamba ni kiasi gani amekuumiza, kiasi gani amekukosea, amekuvisha pete then amekudamu. Kwa hiyo kubwa ni kutaka tu kwamba wewe utoe baraka zako, ya mambo yaishe, eh? Na yeye aweze kumuoa mwanamke anayemhitaji katika maisha yake. Mwisho wa siku maisha yaendelee tu, limeshindikana basi. Maisha.
Okay. Basi nimekuelewa. Sasa basi, nenda kamwambia huyo Mark. Yeye mwenyewe haje hapa kwangu aniombe msamaha. Nikiuridhia, nikakubaliana naye, basi mimi nitampa ruksa ya kuoana na huyo mwanamke wake.
Sawa, nimekuelewa. Thanks.
Karibu tena.
Samahani kaka.
Samani kitu gani bwana? Hamna ndani sehemu ya kumwagia uchafu humo.
Nisamehe, ndio maana naomba msamaha, nisamehe.
Huu ndio uchafu hata ambao Magufuli anaukataa huu.
Basi samahani kaka.
Mbona sio staarabu kabisa. Oi. Niambie. Koka kusisitiza sasa hivi niende. Poa basi mimi nimepata ajali mara moja mwanangu, naenda home na baada kubadilisha tu nguo afu naenda. Poa naenda. Hamna no. Poa. Poa.
Baby, mbona una haraka sana hivyo?
Kuna sehemu nawahi kidogo.
Na hii nguo imekuwaje? Mbona imeloa hivi?
Nilikuwa napita barabarani kuna mtu kanimwagia maji.
Halafu hizi nguo si umevaa jana wewe?
Yeah.
Hata sijazifua, ungeziacha basi nikazifua nikutafutie nyingine.
Hata tu nivae hizi hizi maana yake nikisubiri paka unyoosha utachukua muda mrefu. Kwa hiyo acha tu nivae hizi hizi.
Haya, basi vaa vizuri.
Sasa tutaona. Funguo yote nimetupa, mlango nimefunga na simu zote nimeacha chumbani. Sasa tuongee mimi na wewe wawili humu ndani.
Sasa Rehema, milango yote miwili umefunga. Simu zangu pia umefungia ndani na funguo umetupa nje. Basi ungeniachia hata simu tu ili nikipigiwa niweze kupokea.
Ukitafutwa na nani? Ukitafutwa na watu au iko kijana mke chako?
Watu wote Rehema.
Sasa kwa taarifa yako, leo utalala humu ndani na tuone nani zaidi kati ya mimi na wewe.
Rehema. Ndio maana mimi niko hapa tumalize. Please, tuzungumze yaishi.
Tuzungumze yapi? Ya kwamba unaenda kunioa kesho au ulivyonivalisha pete ya uchumba na kuniambia kwamba mimi ndo mke wako wa ndoa, ulikuwa hujui unafanya nini? Sasa basi baba, punguza pressure. Hapa uko kwa mke wako wa ndoa.
Rehema, hebu tambua kila kitu kina mwanzo na mwisho. Hebu tufanye basi sisi ikabaki historia.
Mwanzo ulikuwa lini mpaka leo hii uwe mwisho? Na lini ulikuja kutoa taarifa ya mwisho?
Rehema, na ndio maana nipo hapa na kuomba uhuru.
Hivi unajua ni muda gani nimekusubiri nikiamini kwamba wewe ndo mume wangu wa ndoa? Unajua ni watu wangapi wamenifuata nimewakataa kwa ajili yako?
Rehema,
Usinishike. Mimi nimekuwa nikijitunza kwa ajili yako. Nimepoteza muda wangu wote kukusubiri wewe. Afu leo kirahisi kirahisi tu unaniambia eti mimi nikupe ruhusa wewe. Wewe hapo Maki ukaoe mwanamke mwingine kweli?
Rehema, I'm sorry.
Sorry. Sorry. Sorry, naweza kulipa muda wote nilopoteza kwa ajili yako. Muda wangu mimi nikiamini wewe ni mume wangu, sorry inaweza kunilipa?
Najua nimekuumiza. Najua nimekuumiza sana. Na sijaonyesha ubinadamu hata kidogo kwako. Na kiukweli nimejitahidi kujiforce, kulazimisha moyo wangu. At least ukupende hata kidogo. Kidogo tu ukupende wewe. Lakini umegoma. Hisia zangu, mapenzi yangu yapo kwa mtu mwingine.
Hello?
Sorry Shem, upo na Mark hapo?
Hapana, siko naye. Ali kuwepo hapa nyumbani kwangu lakini ameondoka. Ameniambia anakwenda mjini. Ana kikao na watu fulani hivi.
Okay, naomba ukimwona mwambie namtafuta sana. Ako anapiga simu, anahitaji kuongea naye.
Sawa, haina shida.
Okay, asante.
Alright, bye. Sasa umeona naye hapatikani huyu. Yule demu mwenyewe kule eleweki. Anataribu sasa hivi. Aya.
Katika maisha yangu yote sijawahi kuona mwanaume hana akili kama wewe. Hivi kirahisi tu unakuja kuniambia hayo mambo unaoniambia, sio? Sasa sikiliza, kuna mambo mawili hapo. Either unioe mimi au umuoe mwanamke wako. Na kama utachagua kumuoa huyo mwanamke wako, jua mimi na wewe humu ndani.
Rehema, hebu usifanye hivyo Rehema. Please. Usifike mbali kiasi hicho Rehema. Hebu niache niende nikajifikirie. Hakuna lisiloshindikana Rehema.
Ukajifikirie. Kwani wakati unanivalisha pete hii kuna mtu yote alikushurutisha? Sasa nimesema humu kuna mambo mawili tu. Nikupe simu umpigie huyo mwanamke wako, umwambie kwamba unanioa mimi, au mimi na wewe tufe.
Rehema, hakuna hata moja linalowezekana.
Nisubiri hapo.
Unataka kufanya nini Rehema? Please Rehema, please Rehema. Niko tayari kwa lolote unalotaka kufanya Rehema. Please, please usiwashe moto. Nakuomba Rehema, please, please, please.
Uko tayari kwa nini?
Nipo tayari kumpigia simu na kumwambia mahusiano yetu.
Ah, good boy.
Usifanye hivyo please.
Good boy.
Rehema, unataka kufanya nini Rehema?
Unadhanisha mimi mjinga niweke funguo kwenye makochi? Shika simu, mpigie nilichokwambia umwambie. Mpigie simu. Piga mwambie nilokuambia umwambie. Tena weka loudspeaker.
Nisaidie nakufa.
Maki, hata upige kelele vipi, hakuna wa kukusikia humu ndani. Afu kumbuka una petroli. Ukizingua tu mimi nakilipua.
Rehema, Rehema, hem fungua basi tuzungumze, mambo mengine yanaongeleka bwana.
Nyie wote lenu moja. Humu ndani utaingia utupe majina mapya tu yanayofanana mwanzo wake.
Rehema, pia mimi niko upande wako na niko tayari kufanya unachotaka wewe.
Wote lenu moja nimesema.
Nataka nije tuzungumze, unapotaka wewe mimi nitafanya.
Never. Maki baby. Maki. Maki mpenzi usife, mimi nakupenda jamani. Shemeji. Shem.
Rehema. Imekuwaje? Imekuwaje?
Shem, mimi hata sielewi kafanyaje Maki wangu jamani, nisaidie.
Inabidi tufungue apate upepo huyu bwana. Wewe! Wewe! Kachimba. Du.
Hilo ndio ulikuwa unalitaka sasa. Nenda kamwambie mwenzio kwamba siwezi kukubali hiyo ndoa ikafungwa. Sikubali. Labda mimi sio Rehema au nife. Nawaambieni labda nife.
Wewe. Petroli. Wewe mwanamke una akili kweli wewe?
Sio ulikuwa unalitaka.
Unachomoka kama Usain Bolt. Unamjua Usain Bolt wewe? Sio mchezo yani mwanangu kufungua mlango tu hivyo umechimba. Yeah, wewe kiboko. Du?
Yeah. Yaani mwanangu kuja kwako pale nimehisi kama malaika. Maana ulivyogonga tu pale nikahisi mwokozi wangu amefika. Maanake Israeli mtoa roho alishabipu mwanangu roho yangu hivi anusu aichukue rafiki yangu.
Du. Hivi unajua yule demu ana akili petroli ujue ile angekuchoma wewe. Mimi ningekukuta mshikaki ujue. Sikiza nikwambie mwanangu. Ah, maisha yako haya unaigiza igiza kila siku kumpa mwanamke pete utakuja kufa mshikaji wangu Maki. Nakwambia, kwani mwenyewe sipigi mademu napiga mwanangu lakini naangalia. Acha mambo utakuja kufa wewe jamaa. Demu wako Vero amepiga simu kinoma yani. Ndio kilichonifanya mimi at least nishtuke nije kule kwa sababu nilikuwa najua wapi unaenda.
Kapiga mara nyingi mwanangu.
Sana.
Basi ninavyomjua Vero hapa atakuwa tayari kashanuna mwanangu. Na sijui hata tunafanyaje ndugu yangu.
Mimi niko na wazo.
Wazo gani?
We twende.
Niambie basi wazo gani?
We twende.
Huyu amefika. Mimi nafikiri ungemtoa.
Njoo basi.
Kuna nini Shem?
No. Sikiliza. Nimekupa msamaha. Japokuwa ninao uwezo wa kupeleka hata mpaka Segerea, lakini kwa sababu ya hawa jamaa zako naomba kukupa msamaha. Wewe ni mchumba wako?
Ndio.
Mwambie aje kuheshimu watu wasiowajua.
Sawa.
Asije akapenda kuwa anatukana watu ovyo. Unaweza kwenda.
Hujanipa viatu vyangu.
Yeah. Ndio hivyo. Ya kwako?
Vya kwake hivyo afande.
Sio kusema ndio, kuna watu wengi wanakuja hapa. Unasikia? Mwambie ajifunze. Asije kuwa anadharau watu wasiowajua.
Afande, mimi nafikiri tumemaliza kila kitu. Tunaweza kwenda.
Unaweza kuondoka.
Da. Twende baba.
Ukiwa na mimi utapata raha. Ukiwa na mimi utapata raha, baby.
Mpe penzi, mpe love, ukiwa naye hutafaidi mapenzi. Come on.
Nimedata na wewe kwa jinsi ulivyo, ngozi laini kama yai, baby nipe furaha, niridhike na penzi baby unalonipa, na tamu mimi baby ubile. Usiku ndani ya room na kutacha kwa hii, nashika pacha zako nasikia, nipe love baby, nipe home baby, nilegeze niweze feel alright. When it comes to love,
Shemeji. Acha tu mimi niende. Mshikaji akitoka kuoga utampa salamu zangu.
Ah, una haraka gani sasa Shem? Si umsubiri tu.
Hapana, unajua na mambo mengi ya kufanya, sitoshe najua wewe umemiss, nahitaji mkae nini mfanye mambo yenu. So, mimi nitawasiliana naye usijali.
Okay.
All right, thanks.
Ah.
Bye. Shemeji, mbwa au mafungilia?
Hamna, umefungwa.
Ah.
Hivi bae, ukorofi utaacha lini?
Unajua yule afande boya sana. Mimi najipitia zangu, sina hili wala lile. Akaniita, nikajua kaniita kwa wema. Rafiki yangu sasa akaanza kunikolomea kama mimi mke wake.
Kwa hiyo ukaamua kufanya nini?
Unajua nini kilifuata? Aliposogea sasa, nilimpa haya matakatifu. Ndio ile sekeseke lote lilipoanzia. Ila wale jamaa wana sifa sana. Kwa kweli kupasuka sijapasuka, lakini kuna adhabu nyingine walizonipa siwezi hata kusema.
Ila angalia usije ukawa umeumia ndani kwa ndani.
Na wapi bwana, sijaumia. Sasa niko strong.
Haya bwana, siku nyingine watakuvunja kiuno ili ushike adabu yako.
Kwa nataka kuniambia utanivunja kiuno natembea kama baba.
Eh.
Si wewe huwezi kunivunja kiuno. Sasa ngoja nikuoneshe nitakavyokuwa natembea. Hapo amenivunja kiuno. Oh. Oh. Umevunja kiuno.
Wewe. Ngoja nikuonyeshe utakavyotembea.
Haya.
Utaenda. Nisaidieni.
Sasa hapo utakuwa unatembea unanyenyemea. Bado kufanya oh oh hapo kidogo angalau unakuwa umevunjika kiuno. Mwambie.
Morning. Amka unywe chai.
Kwanza.
Morning. Haya, amka.
Asante.
Ukiwa na mimi utapata raha.
Uh-huh, uh-huh.
Ukiwa na mimi utapata raha, baby.
Uh-huh, uh-huh. Mpe penzi, mpe love, ukiwa naye hutafight mapenzi. Come on.
Nimedata na wewe kwa jinsi ulivyo, ngozi laini kama yai, baby nipe furahi, niridhike na penzi baby unalonipa, na tamu nimebeba ubile. Kama kudatanisha data wenikila, mina kihoro nyangala poinya yako baby naomba unikila. Nami nitakupa raha. Kama kudatanisha data wenikila, mina kihoro nyangala poinya yako baby naomba unikila. Nina songa baby.
Hello? Sasa nadhani plan A tumeshamaliza. Plan B ni kwenda kumwona mhusika. Okay, poa. Mambo. Plan A tushamaliza. Plan B ni kwenda kumwona mhusika. Poa, jiandae.
Jamani, huyu anaitwa Vero, mke mtarajiwa wa Mike. Vero, hawa ni marafiki zangu. Huyu anaitwa Rehema, yule anaitwa Asha.
Nashukuru kuwafahamu.
Huwezi kuamini tunayokuambia. Nia yetu ni kukuokoa katika maumivu ambayo tumeyapata sisi.
Na kwa kawaida yake huwa ana mbwembwe kama anavyozifanya kwako, kwa kigezo cha kukutolea mahari na kukuvalisha pete, kisha anakubwaga na kwenda kutafuta wengine kama alivyofanya kwetu sisi.
Mi nadhani tuungane kwa pamoja ili kuweza kukomesha hii tabia aliyoifanya Mike, ili kusudi asirudie kwa wanawake wengine, na kwa pamoja tunaweza kukomaa ili kuhakikisha Mike haowi, labda sisi tufe.
Nadhani umetuelewa. Nia yetu sio kuvunja mahusiano yako, ila ni kukutoa katika maumivu ambayo sisi tumeyapata. So, mimi naona ni kufanya alichosema Rehema, ni kuwa wamoja na kumpa adhabu kama alivyotudhalilisha sisi.
Vipi, kuna tatizo gani? Maana umenipigia simu unalia. Unachokizungumza sikielewi. Unachotaka wewe ni kuondoka tu. Hebu niambie kuna tatizo gani?
Mark, nashukuru Mungu nimekujua kabla hujanifanyia ulichowafanyia wanawake zako.
Hebu kuwa wazi basi.
Asha, Rehema na Mage
Asha, Mage, Rehema ni kina nani hao?
ni wanawake uliowafanyia ulichotaka kunifanyia mimi, ila mimi nimekugundua mapema.
Ninachokijua mimi, wewe uko tofauti sana na wao.
Ndiyo, niko tofauti na wao. Tofauti yangu mimi nimejua mapema, ila tunachofanana wote tumevalishwa pete na tumelipiwa mahali kwa wazazi wetu, tukijua tunaolewa na wewe. Mtu akikuangalia atasema ni mtu wa maana, kumbe nyoka tu.
Kwa nataka kujua ukweli. Na kuuliza, nataka kujua ukweli. Ni kweli nilikuwa nao kwa sababu wanawake mnawaza ndoa tu. Ili mwanaume akupate kirahisi lazima akutangazie ndoa. Lakini naomba nikwambie ukweli. Mimi kule sikuwa na mapenzi yoyote. Sikuwa na mapenzi hata kidogo. Ila nilikuwa natimiza haja zangu za kimwili tu. Wewe ni mwanamke wa pekee ninayekujali, kukuheshimu. Vero. Moyo. Moyo Vero. Vero ni mwanamke ninayekupenda. Na ndio maana nilikuwa nakutimizia kila kitu unachohitaji Vero. Lakini kama umeamua kuwasikiliza hao wajinga watatu na kuondoka kwa nyumba yangu, naenda Vero. Lakini kaa ukijua kwenye maisha yangu mimi Mark sitokuja kuoa tena. Sitokuja kuoa tena Vero. Kwa sababu wewe kwangu tayari ni mke wangu. Nakupenda Vero. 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 Vero usiondoke please. Vero usiondoke, na unaondoka kweli Vero?
Mark ndugu yangu, tatizo sio tatizo. Tatizo ni namna ya kutatua tatizo. Sijui unanielewa vizuri, lakini
Arnold. Arnold, hujui rafiki yangu. Hujui ni kiasi gani mimi nampenda Vero. Mimi nampenda Vero Arnold. Arnold, look at me. Look at me Arnold. Napata wapi mwanamke mzuri mwenye kunijali, kuniheshimu kama Vero kwenye dunia ya sasa?
mimi binafsi najua kama wewe unampenda Vero, hilo liko wazi. Lakini wewe kukaa chini na kulia, je, kutamrudisha Vero? Ha? Vero atarudi kama endapo mimi na wewe tutasimama na kuanza kutafuta namna ya kumrudisha. Hilo tu. Sasa hizo tabia wachie watoto wa kike.
Arnold, usichukulie vitu vyepesi. Usichukulie vitu vyepesi hivyo Arnold. Mimi hata sielewi nifanye nini hapo.
Sasa okay, sawa, ngoja nikuulize. Wewe unafikiri Vero atakuwa amekwenda wapi?
Mimi hata sielewi amekwenda wapi, ila nahisi tu, sina uhakika. Anaweza kaenda Tabata kwa shangazi yake, ila sina uhakika.
Sasa kama ni hivyo, Kwa nini mimi na wewe tusiende pamoja? Eh? Kama wanaume tukae naye chini, umueleze namna gani wewe unaumia na ukweli wote uweke wazi.
Ano ndio umjui shangazi yake. Umjui vizuri shangazi yake. Shangazi yake ni mtata Arnold. Shangazi yake ni mtata kinoma. Na sijui mimi akiona sura yangu atanifanya nini. Sielewi wala sijui.
Sasa kama ndio hivyo ndugu yangu, da. Sielewi. Mfuta wa machozi bana.
Nikusaidie nini?
Nothing serious sister.
Sikia nikwambie, tena unisikilize kwa makini. Vero yupo ndani, ila nenda kamwambie huyo aliyekutuma. Sawa? Hana akili na asitegemee kama atakuja kuonana na Vero tena.
Sister, haiko hivyo yani unavyofikiria.
Acha bla bla zako. Najua sana unachokitaka na sintakiruhusu kitokee tena. Ushanielewa? Nenda kamwambie na huyo mjinga mwenzio, maisha sio ndoa na wala ndoa si maisha. Umenielewa?
Sawa, nimekuelewa sister, ila mimi ningeomba japo dakika mbili tu nizungumze na Vero.
Unataka kumuona Vero?
Dakika mbili tu sister.
Unataka kuonana na Vero?
Yes.
Serious.
Serious.
Naenda kupitia Vero. Nisubiri.
Sawa. Sister.
Yaani hii nyumba mbona unajua mambo yanakwenda yanabadilika mdogo wangu. Na kadri siku zinavyozidi kwenda inabidi ukubaliane nayo.
Ila dada, hii inauma sana na ni aibu kubwa mno.
No, hapana. Ni moja ya mitihani ambayo inakufanya uzidi kutanuka kiakili pia. Sawa. Wala usifikirie hilo kama ni aibu. Achana nalo kabisa. Sawa mamangu.
Nami naomba nikuombe kitu.
Go ahead.
Kama kuna uwezekano wa mimi kwenda kumalizia masomo yangu nchi za nje,
Wow, yani huyu ndio Vero ambaye nilikuwa namfahamu. You back. And unarudi sasa. Na unaweza nikaamini kwamba unaweza hata ukaenda kujitegemea mwenyewe. Hongera. Unaenda kwenda nchi gani?
popote tu pale, mradi niondokane na hizi mambo zote.
Okay. Fikiria basi. Halafu jioni utaniambia, sawa? And don't cry for those who don't deserve your tears. The one who deserves it will not make you cry. Sawa? Bye.
Mbona uli mwanangu?
Najitahidi ni ile rafiki yangu, lakini chakula hata kipande.
Maki, sikiza nikwambie mshikaji wangu. Unajisababishia matatizo wewe mwenyewe. Wewe kutokula hakuwezi kumrudisha Vero. Sana sana unajitia vidonda vya tumbo uje ufe tu. Kuna wakati mwingine ya mambo unaweka pembeni. Ishi maisha yako. Hem, jaribu kula bwana.
Mimi sijui hata nitafanyaje rafiki yangu. Vero is my appetite. Arnold, nisamehe mwanangu. Siwezi kufanya chochote bila Vero kuwepo. Samahani.
Mark. Mark.
Pigo la nafsi huja pale moyo unapoguswa. Hili ni pigo la nafsi. Leo mimi napata uchungu, nimebaki mpweke, niliyempenda kanikimbia. Hili ni pigo la nafsi, sasa leo najutia, nimebaki mpweke, Niliyempenda kanikimbia, hili ni pigo la nafsi, sasa leo najutia. Nimebaki mpweke, niliyempenda kanikimbia, hili ni pigo la nafsi, sasa leo najutia. Nimebaki mpweke, niliyempenda kanikimbia, hili ni pigo la nafsi, sasa leo najutia. Imekuwa kama ndoto ulipondoka na kuniacha. Ni kweli siamini kama huu ndio mwisho wa mimi nawe kuonana. Mawio na machweo yajapo, sitachoka kukumbuka uwepo wako. Kweli mtendo akitendewa kwake hasa huwa uchungu. Nimelikosa tabasamu lako.
No! Dada, hapana. Naomba kuonana na Vero.
Naomba utoke. Naomba uondoke.
Please, naomba kuonana na Vero.
Naomba uondoke.
Mimi shida yangu ni Vero tu. Nikimwona Vero basi.
Naomba uondoke.
Naomba kuonana na Vero dada yangu.
Unataka kumuona Vero?
Ndio.
Unataka kumuona Vero?
Ndio.
Njoo. Unataka kuonana na Vero?
Ndio mimi nataka kuonana na Vero.
Unataka kuonana na Vero? Unataka kuonana na Vero? Inuka, inuka, usijifanye mwanaume, inuka. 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 Inuka, sio kupigana. Inuka nikuonyeshe sasa.
Mimi sija kupigana dada.
Inuka nikuonyeshe.
Kweli mimi sija kupigana.
Kumbe shida yako nini? Kilichokuleta ndani leo ni nini?
Please.
Naomba usinipige magoti.
Nakuomba. Nakuomba niitie Vero. Nataka kuzungumza naye, tuyamalize haya mambo. Kiukweli maisha yangu mimi ni Vero.
Leo ndo unajua umuhimu wa Vero katika maisha yako.
Naomba basi japo dakika moja tu. Japo dakika moja niweze kuongea na Vero.
Kama ungekuwa unalijua hilo, usingemwacha Vero atafute ukweli kwa watu. Muda wote ulishindwa kumwambia Vero ukweli.
Najua nimekosea. Najua nimemkosea sana Vero. Naomba basi nimwambie ukweli wangu.
You are late. Umechelewa. Sina cha kukusaidia.
Please.
Vero yuko mbali sana kwa sasa. Yuko njiani anaenda Arusha kwenda kuona wazazi wake. So unaweza ukaamka na kuondoka.
No.
Sina cha kukusaidia kingine zaidi ya wewe uinuke utoke humu ndani. Naomba uondoke.
Please, please, nakuomba.
Mark, naomba uondoke. Serious, get up and go.
Usinifanyie hivyo dada.
Inuka uondoke. Get up.
Dada, please.
Naomba uinuke uondoke. Hebu get up. Inuka.
Dada.
Go, go. Inuka, ondoka bwana. Mtu. Alafu naomba humu ndani paone kama kituo cha polisi.
Dada, naomba.
Usirudi tena.
Kuomba.
Off. Goodness. Nilikuwa naongea na mjinga mwenzio.
Nimemsikia.
Umemsikia? But that man, he loves you so much. So, so, so much. By the way, Mungu tunaona.
Milango, madirisha ya mapenzi kwako yashafungwa. Hujielewi, hujitambui. Haki ya Mungu.
Hey, Mark. Handsome. Mtanashati. Smart na zile shati zako za kufunga huko. Ona, umekaa sehemu inanuka. Wewe mwenyewe unanuka. Ah! How does it feel? Huh? Umeona mapenzi yanavyouma, eh? Uliona raha sana kutuchezea chezea tu, kubadilisha wewe, kubadilisha wewe. Sasa hayo maumivu unayopata na sisi ndio hivyo hivyo tulioyapata.
Najisikia raha sana kukuona ukiteseka. Tena uteseke zaidi ya hapo unapoteseka, ili ujue ni kiasi gani sisi sote tuliumia kwa mapenzi yako. Ila nadhani shortcut ndio itakuwa inayofaa zaidi. Go to hell.
I got no time.
Nakuonea huruma sana na nakuombea kwenye maisha yako usipate mwanamke wa kukupenda daima.
Yako wapi mapenzi kama yale ya zamani baby? Uko wapi kujali kama ulivyonijali? Upendo umekuwa chuki, baby I miss your love. Oh yeah. Unijali unithamini, tumekuwa maadui. Nimebaki mimi mpweke, sina
Mwanangu, anarudi mimi nitawaua wale.
Hmm?
Nitahakikisha naua mmoja baada ya mwingine. Maanake wenyewe furaha yao mimi nimpoteze Vero na mimi nichanganyikiwe, nitawaua wote.
Ngoja kwanza relax mwanangu. Oya, wewe umepiga mswaki.
Hamna mwanangu.
Unanuka mdomo kinoma yani.
Hata kunuka nitakuwa nanuka mwanangu. Maanake sijaoga siku ya tatu leo.
Pole sana man.
Ila mwanangu wale mademu hawawezi kula wala kusinzia mpaka wahakikishe mimi nimekufa. Sasa dawa wao nitawaua wao kabla ya mimi.
Sikiza nikwambie, you are not killing anyone. Sawa? Sasa ukienda kuua mtu ndio unazidi kuharibu mambo. Relax, take your time. Wewe mtoto wa kiume kaa chini. Tafakari, ujue utakuja na njia gani ambayo itakufanya wewe sasa ushinde badala yao.
Nikichanganyikiwa
Nenda kaoge bwana. Kaoge afu uje tuongee vizuri.
Hivi nikwambie mara ngapi kama Vero hayupo humu ndani? Nikwambie mara ngapi kama Vero yupo Arusha? Mbona unakuwa sio mwelewa? Kinachokufanya uendelee kuja humu ndani ni nini? Eh?
mimi hata sielewi shemu. Nahitaji tu msaada wako. Naomba unisaidie.
Kipi ambacho mimi nitakusaidia wewe? Ni kuonyesha picha ya Vero? Hmm? Au nikupe namba simu ya mamake umpigie?
Hapana.
Haitoshi, panda gari basi naenda Arusha. Sina cha kukusaidia mimi.
Sister, naomba utupishe niamalize.
Vero, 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 Vero. Una uhakika?
Ndio.
Are you sure?
Positive.
It's okay. Fine.
Vero, nakupenda sana mpenzi wangu. Please, naomba usiondoke. Naomba unielewe.
Mark, wewe ndo unatakiwa kunielewa. Siwezi kuwa na wewe. Fanya hii iwe historia.
Najua nimekukosea sana, lakini kiukweli bila wewe maisha yangu si lolote, si chochote. Nakupenda sana Vero.
Na Asha, Mage, Rehema je?
Najua nimekukosea na yote ni makosa ambayo nimeshayafanya. Nakupenda Vero wangu.
Na nakuahidi sitorudia tena. Please. Maisha yangu bila wewe siwezi kwenda kokote. You're my everything. You're my future. Nisamehe mke wangu.
Nilishakusamehe tokea siku ya kwanza nilipojua hauko serious na mimi. Nimekutoa kabisa moyoni.
Wewe unataka uniambie kwenye moyo wako hakuna nafasi ya kunisamehe?
Bora iwe hivyo. Maumivu hakuna tena. In short, I can't handle your past. I'm sorry, Mark.
Vero.
Mark, mimi naomba tuyamalize haya kiutu uzima. Wewe nenda, endelea na maisha yako. Tafuta mwanamke mwingine asiyejua maisha yako ya nyuma, muoe. Niache na mimi niendelee na yangu. Kwa nini tuumize kichwa kwa vitu visivyowezekana?
Vero, naomba nikwambie kitu. Wewe ndo mwanamke wa maisha yangu na nitakupenda mpaka siku naingia kaburini. I love you. Naomba utambue kwamba nakupenda.
Imekuwa kama ndoto ulipondoka na kuniacha. Ni kweli siamini kama huu ndio mwisho wa mimi nawe kuonana. Mawio na machweo yajapo, sitachoka kukumbuka uwepo wako. Kweli mtendo akitendewa kwake hasa huwa uchungu. Nimelikosa tabasamu lako, nimeyakosa mashauzi yako, cheko, misaada na malengo yote tulopanga mimi nawe. Baby come back.
I'm sorry, Mark. Najua utaumia sana, lakini huwezi kushinda maumivu niliyoyapata mimi. Nimeona ni bora niondoke kwenda kuangalia maisha sehemu nyingine na watu wengine tofauti kabisa. Na utakapokuwa unasikiliza ujumbe huu, nitakuwa tayari nimevuka mpaka na kuingia nchi nyingine, sehemu ambayo nahisi nitakuwa salama, sababu huwezi kuniona tena na utanisahau na kuendelea na maisha yako, na mimi nitapata nafasi ya kukusahau. Bye, Mark.
Wapi mapenzi kama yale ya zamani baby, wapi kujali kama ulivyonijali, pendo umekuwa chuki, I miss your love.
No. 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 No.
Oh yeah.
Usiondoke baba, usiondoke mwana, nakuhitaji Vero.
Unijali, unithamini, tumekuwa maadui, nimebaki mpweke, nina mwelekeo baby, ona leo
No. No. No!
pendo umekuwa chuki,
No, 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 baby, no.
yeah. Unijali, unithamini, tumekuwa maadui, Nimebaki mimi mpweke, sina mwelekeo baby. Ona leo navyoteseka, ona leo navyo.
Jamaa, kumbe naona hasira za kizungu eh?
Ungeona ujumbe alionitumia Vero, hata ungefanya maamuzi kama aliyofanya mimi.
Vero anasemaje?
Vero anaondoka. Mwanamke niliyempenda, niliyemjali, niliyemheshimu, leo anaondoka.
Anaondoka na kwenda wapi?
Mimi hata sielewi. Vitu vyote viko huko.
Sasa sikia nikwambie mwanangu, hizi tabia hizi achana nazo. Leo umevunja sahani, kesho utavunja TV, kesho kutwa utachukua kisu mwanangu ujipige nacho cha kwenye shingo ujue. Ah, maisha mshikaji wangu. Hebu tukae chini tu discuss mambo yetu, tufanye mambo yetu. Hawa wanawake wapo tu rafiki yangu.
Unasemaje Arnold?
Eh, achana na hizo mambo, tutaongea baadaye.
Tuongea nini sasa zaidi ya kumzungumzia Vero Arnold? Vero ndo kila kitu kwangu Arnold. Unataka tumzungumzie nani zaidi ya Vero? Mimi naona huna cha kunishauri Arnold. Kwa vipi sepa mwanangu? Tembea bwana, mimi sitaki kushauriwa na wewe bwana. Njoo hapa nishauri mambo yanayomhusu Vero. Sio nishauri tukae tunaongea mambo gani mengine? Vero kwanza, nenda.
Haina noma.
Awe tembea, haina noma nini?
Wewe ukipoa utanitafuta.
Nenda bwana, don't care, nenda. Rafiki mzuri ni yule anayemshauri mwenzie mambo mazuri. Wewe unanishauri mimi ujinga ujinga hapa.
Mark! Mark!
Mark.
Mungu wangu. Shoga yangu. Ndio nini vile? Mwenzangu, fimbo ya Mungu ina mhukumu.
Twende mbele na turudi nyuma wewe. Ndio vile.
Kwani wewe aliyofanya ndio na mazuri?
Hata kama mimi na wasiwasi ile sio laana. Mapenzi yanamsumbua.
Hata kama ni mapenzi shoga yangu, muache tu aumie ili na sisi ajue tuliumia kiasi gani.
Mwenzangu, tukaendelea na mambo yetu, sio tukachelewa. Jamani Mark.
Anatia hadi huruma.
Mark ndugu yangu, unajua nimekukosea sana na maamuzi yangu hayakuwa mazuri kwa sababu nilikuwa niko selfish. Mimi mwenyewe nafahamu kama mapenzi yanaumiza, au sio? Lakini kaona tuache mambo hayo na tuzungumze mambo yetu, kitu ambacho nimekosea sana. Kwa hiyo naomba unisamehe. Nimekaa nimetafakari na nimeona kuna haja ya kukusaidia na sio kukuacha tu peke yako.
Mimi nafikiri nimekuelewa rafiki yangu. Maana wewe ndo msaada wangu Arnold. Endapo na wewe ukinitupa, mimi nitabaki nikitapatapa. Na mimi kwa upande wangu sina kinyongo chochote na wewe. Nimekusamehe kwa roho moja. Na kama ilitokea nimekukosea, naomba unisamehe rafiki yangu.
Usijali, sisi ni ndugu. Kikubwa ni kwamba Nafikiri nina plan B ya tatizo lako. Nina plan ambayo najua kama endapo tukiifuata inaweza kutusaidia kutatua tatizo.
Nimekuja.
Mmekuja eh? Najua hakuna hata mmoja mgeni na hichi chumba. Wote watatu mnajua vizuri sana hichi chumba. Rehema, Mage, Asha. So, naomba mniambie nini niwafanyie.
Huna cha kutufanya Mark, umechoka.
Wow. Nimechoka. Mbona mnaendelea kunifuatilia?
Kiapo chetu hakijaisha Mike. Ndio maana unaona bado tunakufuatilia.
Kiapo chenu hakijaisha, si ndio? Hata kiapo chenu kiwe cha aina gani, hakuna hata mmoja anaweza kuwa naye tena. Naweza kuwa naye ni Vero tu, na hakuna kulibadili hili, labda Vero afe. Na haya mnayoyafanya sio kwamba mnaniumiza mimi tu, najua hata nyinyi mnaumia pia, sababu siwapendi. And by the way, nawashukuru kwa kunifundisha mapenzi. Asha, utalipia chumba sababu nimekuandika wewe kule.
Una uhakika unataka nikulipie?
Yeah.
Samahani.
Kwa mimi zamani yako unanisaidia nini mwanangu? Njia yote hujaiona mpaka unapalamia mimi.
Blaza, si ndio maana nikakuomba samahani.
Mimi sihitaji msamaha wako bwana, ushaniharibia mudi.
Sisi wanaume kaka, sawa? Hii njiani huku mawazo kibao, kila mtu ana mawazo. Samahani kaka.
Kwa mawazo yako umekuja kumalizia kwangu, si ndio? Mawazo yako umeleta kwangu na kuuliza. Acha uboya wewe.
Kwa unataka kupigana mwana?
Ndio nataka kupigana.
Kwa unataka kupigana mwana?
Ndio nataka kupigana.
Mark tumejaribu kumchunguza kila kitu ila tumegundua kwamba hana tatizo serious. Ila tulichogundua ni kwamba hapati chakula kwa muda mwafaka ule unaohitajika na kile chakula sahihi. Yeah. Lakini sio kwa tatizo ambalo kwa kile kipigo ambacho alikipata.
Kiukweli rafiki yangu mapenzi yanammaliza. Yanammaliza taratibu taratibu. Nashindwa kujua nifanye nini niweze kumsaidia.
Mapenzi yanaweza kuwa ni njia moja au nyingine, lakini vizuri kama ukimpeleka kwa hawa madaktari ambao wanahusika na saikolojia, kwa sababu wao ni wataalamu wa hizi issue.
Okay.
Wao watajua vipi wamfanye ili arudi katika hali yake ya kawaida, kwa sababu ukimwacha anaweza kama mwenda wazimu au akapoteza maisha kabisa. Yeah. Na okay, usijali, kila kitu kitakuwa sawa.
Nashukuru sana dokta. Asante sana.
Haya, kila la heri.
I'm lost yani. I need to find myself.
Pole sana Mark. Lakini kitu gani wewe unafikiria kufanya sasa?
Mimi nafikiria labda na mimi niondoke kwenye mji huu kama alivyofanya Vero. Maana kila siku nikiendelea kukaa kwenye mji huu nazidi kuchanganyikiwa tu.
Ni wazo zuri, lakini unaondoka unakwenda wapi?
Maybe South Africa or Norway. Maana kule nitakutana na ndugu zangu, marafiki wapya na hali ya hewa tofauti. Inawezekana nikapata na girlfriend mpya, nikamsahau kabisa Vero.
Najua kiasi gani umeteseka, najua kiasi gani unajutia makosa uliyoyafanya, najua ni kiasi gani umeumizwa. Na nafahamu umejifunza kupenda ni kitu gani. Kwa hiyo swala la wewe kutaka kuondoka kwenda mbali, hata mimi nakusupport moja kwa moja. Nenda kajaribu kubadilisha maisha yako tena. Huwezi jua. You're my brother. Good to go?
Yeah. How do I look?
Hivyo hivyo. Nakuzingua mwanangu, umependeza sana.
Vipi lakini taxi ishafika?
Hey, imeshafika. Sijui kachelewa ndege. Twende baba.
Ara. Njoo mama. Sio kwamba nakukimbia mchizi wangu au vipi? Yanaenda kuweka michongo sawa. Ikikaa poa tu nakuja hapa na kuchukua tutimka wote.
Brother, anytime. Let's go.
Mnataka nini?
Tunataka kukuonyesha kwamba huwezi kwenda kokote wala mbali ukatukimbia sisi.
Sikilizeni nyinyi wapuuzi. Naomba mniache niwahi ndege.
Hauendi popote Mark.
Nisikilizeni. Hakuna hata mmoja anaweza kuwa na mimi tena kati yenu nyie. Anaweza kunizuia ni Vero pekee na sio nyinyi wapumbavu watatu. Nadhani mmenisikia.
Huna mapenzi hayo, na kama ungekuwepo nao usingekubali penzi lako liondoke.
Nilifanya hivyo, lakini Vero akaamua kuondoka na kutokomea mbali. Acha na mimi niende mbali.
Uko tayari kufanya nini kwa ajili ya Vero?
Niko tayari kufa kwa ajili ya Vero. Niko tayari kufanya chochote kwa ajili ya Vero. Na endapo Vero atatokea hapa hata dakika hii, nitailisha safari yangu na kumwomba msamaha upya.
I say, kumbe umejifunza hivyo. But it's too late, Mike.
Siamini macho yangu kama kweli baby umerudi. Siamini macho yangu mpenzi, umeni surprise. Welcome back girl.
I'm back, Mark. You know I will never let you go, right?
I love you, Vero.
I love you too, Mark.
Mark, sisi tumegundua kwamba Vero ndio mwanamke ambaye unampenda kuliko sisi sote. Ndio maana Vero alivyoondoka hatujawahi kukuona na mwanamke mwingine yeyote zaidi ya Vero. Hivyo basi, sisi kwa umoja wetu tukaona ni bora tukurudishie Vero wako uendelee kukaa naye.
Tumekubaliana na matokeo.
Anayekupenda siku zote na wewe mpende.
No, baby,
Anzeni ukurasa mpya wa mapenzi.
I swear I'll never do it again. Now, baby, give me another chance. I swear I'll never do it again. Welcome back, girl. Forgive me, baby. Let's make a new day. I'll never do that.
Good luck.
Kama kweli baby umerudi, siamini macho yangu, mpenzi umeni surprise. Welcome back, girl. Forgive me, baby. Let's make a new day. I'll never do that again. Welcome back, girl.